Kahama na sasa tupo na wenyeji wetu ambao tukipita barabara tofauti na mitaa, na sasa tupo katika mtaa mmoja, lakini tuko na mwenyeji wetu ambaye ndo atakuwa leo anatuzungusha sehemu mbalimbali. Tupo naye na tupo naye kwenye usafiri. Atasalimia tu kidogo na atatuambia mtaa unaitwa mtaa gani. Bro, mambo vipi?
Safi, habari ya sasa hivi?
Salamu, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Mgema Godfrey Mgema.
Wewe ndo mwenyeji wetu leo huku Kahama. Labda hii mitaa inaitwa mitaa gani?
Hapa tuko maeneo ya Nyasubi.
Nyasubi.
Ndio.
Hii ni wilaya gani na watu wanapenda kufahamu ni wilaya gani pia labda kata gani?
Hii ni wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, na hapa tunaelekea maeneo ya Fantom.
Aha, okay, ambako Fantom tunapata kuzungumza na watu mbalimbali.
Ndio.
Sasa sisi leo tunafurahi Simamia TV kupokelewa na wewe ukiwa ni miongoni mwa wenyeji wetu. Kwa hiyo utatupeleka sehemu mbalimbali na tutafurahia kuona tunakutana wale ambao wanaifuatilia Simamia TV hususan tukiwa tunarusha vipindi vyetu. Nadhani tutatupeleka sehemu nyingi sana.
Naamini hilo na tutashirikiana kwa pamoja na ujumbe wetu tutaufikisha kama ilivyopangiliwa.
Huu mtaa gani huu?
Hapa tuna tayari Fantom, tumeingia mtaa wa Fantom.
Mtaa unaitwa Fantom. Okay. Basi mimi nikushukuru, nadhani tukifika huko tutaongea mengi.
Haina shida, haina shida.
Asante. Mtazamaji bwana, ndo kama unavyoona tunaelekea mtaa wa Fantom. Uncle G akiwa anahakikisha kabisa mambo yanakuwa sawa hapo kwenye kamera na kutuonyesha mitaa ilivyo, na kama unavyoona hali halisi, mji ni mzuri. Kama ni mji unaweza kusema ambao umechangamka, yani ukiachana na miji mingine labda Dar es Salaam, Mwanza, ukija Kahama hapa bwana, yani una tofauti labda na mtu ambaye ameenda labda Dar es Salaam sehemu nyingine. Ni sehemu ambayo imechangamka na tumeshafika eneo la Fantom hapa, ndo kama hivyo.